Naam, karibu sana katika chaneli yetu ambapo leo basi tunaangazia barua rasmi, uandishi wa barua rasmi. Mfano, mwandikie mwalimu wako barua ukimwelezea sababu za kutohudhuria shule wiki iliyopita. Mwandikie mwalimu wako barua ukimwelezea sababu za kutohudhuria shule wiki iliyopita. Tamba nasi. Barua ya kiofisi huwa ni waraka wenye ujumbe ulio rasmi. Anayeandikiwa huwa hana usuhuba wowote na mwandishi. Anayeandikiwa huwa ni mwanacheo. Anaweza kuwa chifu, polisi, daktari, mwalimu, mbunge au rais. Mtu anayeandika barua huitwa mwandishi, naye anayeandikiwa huitwa mwandikiwa au mpokezi. Insha ipambwe, barua ipambwe. Naam, mambo ya kufuata hapa nimeweka anwani mbili ya mwandishi upande wa kulia juu, right hand side, na mwandikiwa upande wa kushoto. Baada ya kuandika barua ya mwandishi hapo chini andika tarehe, kisha uandike upande wa kushoto barua, anwani ya mwandikiwa. Baada ya anwani ya mwandikiwa andika mtajo, umtaje ni nani unamwandikia, kisha sababu ama mintarafu. Hapa nimetoa mintarafu ya sababu za kutohudhuria shule, kisha upige mstari na uandikwa kwa herufi kubwa na usiweke kikomo. Kisha ni utangulizi ambao pia utakuwa unaweza kuwa sehemu ya mwili wa barua, kwa sababu tumesema usianze kwa salamu. Hakuna salamu katika barua rasmi. Kisha onyesha hitimisho yako na uhitimishe kwa urasmi. Ni mimi wako mwaminifu, kisha uweze kutia sahihi na kuandika jina lako. Yoni Kauleni Sononeka, shule ya msingi ya Bidii, sanduku la posta 11223 kistari kifupi 01220, Jikaze. Agosti 10 mwaka 2024. Mwalimu wa darasa, shule ya msingi ya Bidii, sanduku la posta 11223 kistari kifupi 01220, Jikaze. Kwa mdarisi Bikapendo. Mintarafu, sababu za kutohudhuria shule wiki iliyopita. Inanikereketa maini na kuzifufua kumbukumbu za maumivu ya yaliyonifika wiki iliyopita nikiuandika waraka huu. Moyo wangu unasononeka mno, uso wangu umejaa wahaka kiasi cha kudondokwa na machozi, ila sina budi kujikaza kisabuni, kwani yajapo yapokee. Kwa hakika siwezi kukosa sababu za kumshukuru Rabuka kwa kuniopoa. Jalali Jalia amenitoa kwenye kitanda cha mauti. Yale niliyoyapitia juma lililopita ni ya kuatua moyo. Ni yakini yakinifu kuwa hujafa hujaumbika. Wacha nikupasulie mbarika. Mnamo siku ya Ijumaa saa 11 alasiri nilianza kulihisi joto mwilini mote, kote na pote. Mwanzoni nilidhani ni dalili tu za homa ya kawaida kwa adinasi yeyote yule. Nina akachukua hatua kunishughulikia kabla maji hayajazidi unga. Akanipa vidonge na kunishauri kuvimeza pasi na kulimatia. Chambilecho wazee wa mihengo. Afya ni bora kuliko mali, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Waliolumba kuwa usilolijua ni usiku wa kiza hawakukosea. Kadri muda ulivyozidi kusonga ndivyo mambo yalivyozidi kwenda sengemnege. Afya yangu ikaanza kudorora, hali ikawa siyo hali. Mapele aina aina yakaanza kupiga kambi mwilini mwangu. Majipu makubwa yenye muwasho mkali yakaanza kuchipuka na kujaa usaha.
Nilitamani Maulana anibadilishie mwili, lakini yote yakawa ni kama kumpigia mbuzi ngambuzi acheze. Ng'o, katu haiwezekani. Jumatatu ilipowadia, nilipelekwa kwenye zahanati iliyopua na mdomo. Ganga ganga za waganga zikafanywa bila tumaini lolote. Siku hiyo hiyo ndiyo siku niliyohamishwa kwa ambulensi hadi kwenye hospitali ya rufaa ya Huruma. Majukumu haya yote yakawa ni gharama ya mama, kwani baba aliaga dunia miaka 9 iliyopita na muda huo wote ni Nina tu. Nilipitishwa kwenye vipimo anuwai ili kubaini chanzo na ugonjwa niliougua. Matabibu waliobobea bahari ya matibabu waligundua kuwa maskini mtoto wa mama alikuwa na virusi vya nyani. Papo hapo nikawekwa karantini kwa muda wa siku 3 mtawalia. Nilijihisi tu Alhamisi na kugundua nilikuwa nimeponea kwenye tundu la sindano. Mdarisi wangu Bi Kapendo, tafadhali niwie radhi, nipokee kama mwana, nishike mkono na kuniongoza masomoni, hususan hisabati. Tafadhali mwarifu Bwana Makali kuwa hisabati zake zote nitazikamilisha kikamilifu. Ninajua kuwa yeye ni simba. Ni mimi wako mwaminifu Yoni Sononeka. Naam, hapa kuna kamusi yetu inanikereketa, inaniudhi. Waraka, barua, sina budi, lazima. Kujikaza kisabuni, kufanya bidii. Yajapo yapokee, methali inayotuhimiza tuwe tayari kukabiliana na mambo yanapotokea. Rabuka, Mwenyezi Mungu, Jalali, Mola, Dayani. Opoa, kuokoa. Kitanda cha mauti, kuwa katika hali mbaya. Yakini, yakinifu, kweli kabisa. Hujafa, hujaumbika. Mabadiliko ya maisha huendelea hadi kifo kinapokuja. Nikupasulie mbarika, nikwambie ukweli. Alasiri, saa 9 hadi saa 11 jioni. Adinasi, binadamu, mtu, mahuluku, mja, mwanadamu. Mambo kuzidi unga, kuharibika kwa mambo. Kuchukua hatua, kufanya uamuzi, kulimatia, kuchelewa, kukawia. Rabuka, Mwenyezi Mungu, Jalali, Dayani, Mola na kadhalika. Usilolijua ni usiku wa kiza. Methali inayotufahamisha kuwa jambo usilolijua ni kama mwenye ako kwenye giza totoro. Chambilecho wazee, ni kweli kilichosemwa na wazee. Enda sengemnege, haribika, kudorora, kudhoofika, hasa afya. Mapele aina aina, mapele mbalimbali, kuchipuka, kutokea. Usaha, maji maji meupe kwenye kidonda. Ngambuzi, ala ya muziki ya kucharazwa. Zahanati, hospitali ndogo, waganga. Kisawe cha daktari au tabibu. Pua na mdomo, kukaribiana sana, bila tumaini lolote, bila kufanikiwa. Hospitali ya rufaa ya Huruma. Jina la majazi, dhana ya huruma. Aga dunia, kufa, kufariki, enda jogomeo. Nina, kisawe cha mama. Vipimo anuwai, vipimo mbalimbali. Bobea habari, bahari ya elimu. Kusoma sana, yeye ni simba. Istiara kuonyesha mkali kama simba. Gundua, kufahamu baada ya uchunguzi kufanywa. Virusi vya nyani, mpox, ndui nyani. Karantini, kutengwa kwa sababu ya mkurupuko wa ugonjwa fulani. Kuchukua hatua, kufanya uamuzi, mtawalia, mfululizo.
Ponea kwenye tundu la sindano. Kuokolewa kutoka kwenye hali mbaya sana. Niwie radhi. Nisamehe. Mwarifu. Mwambie, mpashe. Alama kali. Jina la kuonyesha ukali.